Hivi inakuwaje mpaka mtu mwenyewe ni binafsi mwenyewe unaanza kujichukia na kutojikubali the way ulivyo? Yaani ni kwamba unakichukia kila kiungo chako katika mwili wako, wakati ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyoumbwa. Japokuwa sawa, kuna wengine huwa tunaumbwa vingine kabisa, tunakuwa na miili mizuri, then baadaye tunakuja tunajiongezea na makemiko na mavitu gani sijui ili kutaka kunenepa na vitu vingine kama hivyo, tunajikuta tunajaribu. Lakini in reality mtu anatakiwa ujikubali vile ulivyo, unatakiwa yani uishi, yani mwenyewe, yani unajua ukishajikubali vile ulivyo tu mwenyewe pia unakuwa na furaha. Sasa kuna habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimzungumzia Tanasha. Tanasha bana, tunajua kabisa sasa hivi ni mjamzito na ana yani yupo ukingoni, maana tuseme ni ujauzito wake upo ukingoni. Yani muda wowote kuanzia sasa tunaweza kusikia kwamba Tanasha amejifungua, ambaye mtoto anatarajiwa kuwa ni mtoto wa kiume. Sasa kuna kitu ambacho kidogo kwenye mtandao wa kijamii kimezua gumzo baada ya Tanasha kuonekana ka posti ka video fulani hivi kwa kusema kwamba I don't like my body, sijui nini na nini, and anatarajia kwenda kufanya surgery I think next year. Kwa hiyo ni kwamba ni mambo ambayo kidogo yameleta mtafaruku na watu wengi sana wamekuwa wakiyazungumzia, na peji za udaku nyingi sana zimekuwa zikiposti kuhusiana na hii. Tanasha alikuwa na muonekano mzuri sana hata ukimwangalia tu hivi, japokuwa kuna nani, kuna juzi kati kuna habari ilikuwa na trend, watu wana discuss, wanalidisi lile umbo la Tanasha. Wanasema hivi Diamond kampendea nini Tanasha? Mbona hana hips, ana tako, sijui yuko vipi, yuko vipi. Lakini ngoja niwaambie kitu jamani, kupenda yani huko. Ukishapenda, yani ukishapenda chochote kile kinaweza kikatokea sawa, lakini ukishampenda mtu ni kwamba umeshapenda no matter yuko vipi. Ndo yale yale, ukipenda ua penda na ukipenda boga penda na nani yake. So nini unatakiwa kama umempenda mtu just mpende tu the way alivyo. Usipende sijui pua yake, sijui nini, usimpende pua alafu ukachukia miguu yake. Usimpende nywele alafu ukachukia sijui nini. Yaani unatakiwa umpende vile vile alivyo. Japokuwa watu wengi sana wanasema lakini Diamond ametulia kwa Tanasha. Watu wengi wanasema watu wote ambao waliwahi kudate nao Diamond, Tanasha ndo anaonekana hana muonekano mzuri, yani ile physical appearance, shape sijui nani. Lakini kuna wengine by the way wanasema oh, Tanasha ana kasura kazuri sijui na nini, watu wanamsifia, lakini wengine wanamponda. Kwa ndo hivyo bana, kama ninavyosemaga usikubali kupendwa na kila mtu. Kuna wengine watakuelewa, kuna wengine hawatakuelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeonekana kwa Tanasha kwa namna moja au nyingine ni kwamba yeye mwenyewe amejikataa. Sasa sijui amejikataa kutokana na sasa hivi jinsi alivyo. Unajua mtu ukiwa na mimba bwana, mara nyingi sana watu wakiwa wajawazito huwa wanabadilika. Ina maana yani ule ujauzito unapelekea mtu kupoteza hata ile natural appearance yako. Yani ni kwamba yani unakuwa kama ni kunenepa unanenepa, kama ni kuumuka uso, yani kutoka vile vipele vi rashes unatoka, yani ni kwamba unabadilika in total. Sasa yeye Tanasha amesema kwamba yeye hajipendi, yeye mwenyewe hajipendi, yani hajipendi kabisa. Ameposti hiyo nani kwenye Insta live yake na watu wamecomment. Watu wengine wanasema jamani, kweli ukiwa na mimba mtu anaweza kukaa kichaa kwa ajili ya mimba. The way anavyoongea kusema kweli mimi sikutegemea kama anaweza kusema hivyo. Japokuwa kuna kipindi kile ambacho alikuwa ndo ujauzito unaanza kuna nini akaanza kubadilika badilika. Aliulizwaga bana, mbona hivi? Akasema kwamba hapana, just ni kwamba tu nimenenepa tu, hakuna kitu chochote. Unajua sasa hivi naona anakataa huo unenepaji wake, ni kwamba yeye mwenyewe anajikataa. Lakini Tanasha tambua kwamba huu ni ujauzito tu, huenda ukijifungua utarudi katika muonekano wako wa kawaida. Japo kwa mwenyewe anapenda, apende hadi breast zake, ni maziwa yake hayapendi, mwili wake haupendi, hajipendi mwenyewe kabisa. Sasa inakuwaje mtu jipendi, jikubali the way ulivyo. Unajua sawa wewe mwenyewe unasema wewe sijui, lakini kuna mwingine akikuangalia anasema da, jamani yule dada ningempata, yuko vizuri, lakini wewe hapo unajikataa. Ni kwamba sitaki mwili huu. So utakapojibadilisha tu, kama ni mnene alafu ukasema sitaki mwili huu, nataka niwe mwembamba, kati kuna mtu ambaye alikupenda na unene wako ule, utakapokuja kwa mwembamba unadhani yule mtu ataendelea kukupenda? Ni kwamba upendo utaendelea kushuka, afu utapoteza vile vitu ambavyo kidogo ulikuwa navyo awali, watu hawawezi tena wakakuelewa. So bana, ndio hivyo, kama tunavyojua kabisa Tanasha ni mtu ambaye sasa hivi yuko anazungumziwa sana, yani yuko katika chat sana, ni mtu ambaye anazungumziwa karibia kila siku kutokana na ukaribu wake aliokuwa nao katika familia ya Diamond. Hata juzi kati alipiga zile photoshoot za baby shower, tukawa tunasema jamani, Tanasha lini tukuletee? Unajua kuna watu ukiwa tajiri bana. Afu nikaona habari inaelezea kwamba Hayo yote ambayo anafanya Tanasha tayari alishayafanya hata Hamisa Mobetto na hata Zari the Boss Lady. Ilikuwa walimfanyia bonge party, bonge moja la party la baby shower kumkaribisha mtoto na mambo mengine kama. Sasa sijajua yeye Tanasha kwake itafanyika lini. Sasa hivi tu amekuwa anapiga photoshoot, anapiga tu picha na mambo mengine kama. So watu wengi sana wanatarajia mambo mengi sana kutoka kwa Tanasha. Mambo mengi hayo ni kuhusiana na kwamba huyo mtoto atakayekuja, lakini vile vile Diamond atampokeaje, lakini baada ya mtoto kuzaliwa, je, mahusiano yataendelea ama hayataendelea? Kwa ni vitu ambavyo vinasemekana sana sana, japokuwa sitaki kuzungumzia hilo kwa sababu ni mara nyingi sana huwa nazungumzia. Juzi kati hapo amepata kumdiss Tanasha sana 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 Tanasha, wamemsema sana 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 kuhusiana na shepu na muonekano wake, lakini kumbe hii naye mwenyewe Tanasha amejijua na kusema kwamba oh, jamani, sipendi mwili wangu, sipendi si nini, sipendi maziwa yangu, sipendi, na anataka kufanya surgery. Hebu una kipi cha kumshauri Tanasha by the way? Kwa sababu Tanasha kama nafikia kipindi mpaka mtu unajikataa wewe mwenyewe jinsi ulivyo, naelekea anahitaji ushauri jamani. Na mimi huwa nashauri watu, sio kwa Tanasha tu, kwa watu wote, kwamba ukijiona hivyo yani ulivyo, ni kwamba chochote kile ambacho unakiona kipo tofauti kwako, just kikubali, accept the challenges, kubali mabadiliko, japokuwa inategemea ni mabadiliko gani. Lakini mwili wa Tanasha mimi sioni kama ana yani sidhani kama ana shida ya kujikata, kwa sababu hata tunaona kabisa kabla ya ujauzito alikuwa na muonekano mzuri, so alikuwa na kaumbo kazuri, ila baada ya kupata hiyo mimba ndo ameanza kufutuka. Kwa hope hata atakapojifungua mwili wake utarudi tena vile vile. Kwa hiyo tuzidi tu kumshauri Tanasha kwamba apunguze mawazo kwamba yeye ndiye tena akajinania, atajaribu jamani. Hebu tujifunze kwa nani, kwa Wema Sepetu. Japokuwa Wema mwenyewe amesema kwamba ameamua tu kufanya hivyo, ni kwamba ule mwili wa mara ya kwanza ulikuwa unamdisturb sana, ni unamnyima uhuru. Alikuwa anashindwa hata kutembea, muda mwingine alikuwa anashindwa kufanya mambo mengi kutokana na mwili wake ambao alikuwa nao. Lakini sasa hivi ameamua kufanya vitu ambavyo vimemfanya apungue. Watu wengi walisema alivyoenda kule India amekata utumbo ndio maana amerudi hivyo, lakini mwenyewe juzi kati amesema kwamba tofauti na hiyo ni kwamba kuna vitu ambavyo alikuwa anavitumia na baada ya muda mchache anaweza akaviweka hizo product hadharani ili watu waweze kujua ni kitu gani ambacho ametumia yeye, na kama na wewe unataka kupunguza fat, basi unaweza ukavifata vitu hivyo ambavyo alikuwa anatumia Wema. Na akasema kwamba ni rahisi sana kuaminika kwa sababu hizo product ni rahisi sana kuaminika hata kwa watu wengine, kwa sababu yeye tayari alishazitumia na mabadiliko mmeyaona. Ni Wema ni amebadilika kwa asilimia kubwa sana. Unajua, sitaki kumzungumzia kwa sababu namzungumzia Tanasha, ila ndio hivyo. Ni kwamba ukitaka tu kubadilika mwenyewe unabadilika, lakini vile vile unatakiwa kujikubali pia katika hiyo situation ambayo uko nayo. Utajikataa mpaka lini? Utajikataa mpaka lini? Kwa sababu kuna kipindi cha kunenepa, kuna kipindi cha kunania, alafu Tanasha unatakiwa ujielewe kwamba, yani unatakiwa ujitambue kwamba kipindi ulichokuwa nacho sasa hivi ni ujauzito, tulikuwa ni kipindi cha mpito. Just relax and wait. Utakapojifungua, je, mwili wako utakuwa hivyo hivyo au hautakuwa hivyo hivyo? Then ndio ufanye hayo maamuzi ambayo unahitaji kuyafanya. Wewe umesikia habari hii na huenda labda una kitu ambacho unahitaji kumshauri Tanasha Donna Oketch. Hivyo nakupa uhuru wa kudrop comment yako na kupa muda wa kushare, kulike na kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.